Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Leo ndugu zangu, tutazungumzia dawa inayoitwa Izalatu Sihiria. Izalatu Sihiria ni nini? Izalatu Sihiria ni dawa kwa ajili ya kuondosha uchawi uliopo katika mwili wa mwanadamu, uchawi uliopo katika biashara yako, uchawi uliopo katika nyumba yako, uchawi uliopo kwenye kazi yako, uchawi uliopo kwenye ndoa yako na familia yako. Izalatu Sihiria ni dawa kwa ajili ya kuondosha uchawi na kitu chochote chenye asili ya uchawi, yaani kuvunja ngome za kichawi. Kwa sababu gani tunaitoa hii dawa Izalatu Sihiria? Ni kwa sababu watu wengi wanasumbuliwa na matatizo ya kichawi. Leo hii unaweza ukawa na mgonjwa wako nyumbani au wewe mwenyewe unaumwa, ushahangaika sehemu mbalimbali za matibabu, ushahangaika kwenye maombezi, ushahangaika kwenye sala na kwenye dua, lakini ushapima vipimo mbalimbali, lakini ugonjwa wako haujaonekana katika vipimo hivyo kama wewe unaumwa nini. Sasa Izalatu Sihiria itaenda kukuonesha baada ya kuitumia hii dawa kitu gani kinachokusumbua na ugonjwa gani unaokusumbua na tiba yake ni ipi. Na pia dawa hii inaweza ikakutibia hayo maradhi yenye kukusumbua. Na dawa hii baada ya kukutibia itaweza kukukinga, kwa sababu ndani yake hii dawa kuna kinga ya matatizo ya kichawi. Maana yake utakapoondosha uchawi pia utaweza kujikinga na uchawi huo usiweze kurejea tena katika maisha yako, katika mwili wako. Na ndo maana hii dawa tumeiandaa siku maalum, wakati maalum ambao ni siku ya kesho na kesho kutwa, kwa watu wa dini zote wanaweza wakaitumia. Na kuna watu wanasumbuliwa na matatizo ya masheitani, hususan wengine wanawaita mashetani, wengine wanawaita mapepo. Mapepo hawa ni Mahaba, Subiani, Maimuna, Cheketu, Rohani na wengineo. Masheitani wengi, majini wengi, mapepo wengi wanawaingia wanadamu kwa njia ya kichawi. Yaani majini hawa wanatumwa na wanadamu wa kichawi ili wawaingie wanadamu wenzao ambao sio wachawi, katika njia ya hasadi, kijicho, wivu, roho mbaya, kwamba wewe kwa nini unafanikiwa, kwa nini umesoma sana, kwa nini unafanya biashara, kwa nini afya yako nzuri, kwa nini haulii shida, kwa nini umefungua duka mtaani kwetu. Sasa wanatengeneza uchawi huu ambao uchawi huu una asili ya jini, kisha jini huyo anakuingia katika mwili wako na maisha yako, ndiyo unaweza kupata tabu, ambao tabu hii inakupelekea kupata maradhi ya aina mbalimbali. Na ndiyo maana tukaiandaa dawa hii inayoitwa Izalatu Sihiria kwa ajili ya kuondosha uchawi na huyu jini wa kichawi ambaye yupo katika mwili wako anakusumbua. Tumesema kwamba dawa hii itatolewa siku ya kesho asubuhi kuanzia majira ya saa 1 mpaka saa 9 na kesho kutwa kuanzia saa 1 mpaka saa 9 alasiri. Dawa hii itakwenda kumwadhibu huyo sheitani, itakwenda kumdhalilisha huyo sheitani, itakwenda kumdhoofisha, kumuua nguvu huyo sheitani, na pepo huyo ama jini huyo ataondoka. Kuondoka maana yake hatorudi tena, kwa sababu utakuwa una kinga inayotokana na Izalatu Sihiria. Tunapatikana Mbagala Maji Matitu. Ukishuka Maji Matitu mwambie bodaboda nipeleke Ankabuti, wote wanapajua, watakuleta mpaka hapa kwa gharama ya shilingi 10,000. Na dawa hii wanatumia watu wa dini zote. Namba ya simu 0658 54 19 14, 0658 54 19 14.
Dawa hii Izalatu Sihiria ina mambo yake. Kwa mfano, umeitumia hii dawa kama kuna mtu amekukusudia kukufanzia ubaya. Kwa mfano mtu huyu anayekufanyia ubaya anaweza akatiania akasema, mimi fulani ibn fulani nataka fulani mtoto wa fulani aweze kudhulika, apate tatizo fulani na tatizo fulani katika maisha yake, katika biashara yake na katika ndoa yake. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia hii dawa Izalatu Sihiria, kwanza utamjua huyo mbaya aliyeenda kukufanyia ubaya. Yaani kama alikusudia jambo fulani, basi utajua kwamba fulani ndiyo aliyenikusudia kupitia macho yako mawili. Lakini pia ule ubaya utaweza kumrudia. Maana yake hii dawa itarudisha ubaya kwa aliyekufanyia ubaya, na mbaya huyo atadhalilika. Kwa mfano, mtu katiania kwamba wewe usizae, basi hilo tatizo litamrudia yeye, atakuwa azai. Kwa mfano, katiania usipate kazi, tatizo hilo litamrudia yeye asipate kazi. Kwa mfano, ametiania wewe unaishi bila ya amani, basi hilo tatizo litamrudia yeye, atakuwa sio mtu wa amani. Ndio maana tunasema Izalatu Sihiria ni dawa ya kuondosha uchawi. Kuanzia siku ya kesho asubuhi majira saa 1 mpaka saa 9 mchana, na kesho kutwa kuanzia majira ya saa 1 mpaka saa 9 mchana, kwa gharama ya shilingi 10,000 kwa watu wa dini zote utaipata dawa hii inayoitwa Izalatu Sihiria. Namba ya simu 0658 54 19 14, 0658 54 19 14. Tunapatikana Mbagala Maji Matitu. Kwenye nyumba unakuta nyumba umelala usiku unasikia kama vile umemwagwa mchanga juu ya bati, ama kuna watu wanatembea juu ya bati, au kuna kishindo juu ya bati. Unakuta kama vile kuna ndege inapita juu ya bati huu. Hiyo ni hali kwamba mbaya mchawi anakuja kufanya ubaya nyumbani mwako. Watoto hawalali, nyumba haipangishiki, na hata kama ulifungua fremu watu wakodi kwenye hiyo fremu, watu hawapati faida. Wanaona hasara, wanakimbia kwenye fremu, hawapangi. Hii ni kutokana kwamba umefanyiwa ubaya wa kichawi. Sasa Izalatu Sihiria itaondosha huo uchawi uliopo katika nyumba, lakini pia utamjua nani aliyefanya vituko hivyo katika hiyo nyumba. Hii dawa utakapoipata, tutakuelekeza namna ya kutumia ili kuweza kumtambua huyo mbaya. Chukua namba hizi za simu ili uweze kufika pale Mbagala Maji Matitu. Namba ya simu 0658 54 19 14, 0658 54 19 14. Njoo na 10,000 yako kesho na kesho kutwa. Kuna watu wanafanya biashara, lakini biashara wanayofanya hana maslahi nayo kwa sababu ya vituko vya kichawi. Unakuta biashara yako imefanyiwa chuma ulete. Chuma ulete ni aina ya uchawi, na aina hizi za uchawi za chuma ulete zipo chuma ulete aina tatu. Ya kwanza inaitwa nyali, na hii aina ya kwanza unaweza ukakuta watu wanajitangaza kwamba wao wanatua chuma ulete, kwamba si kila mganga, kila tabibu anayejua kutibia basi anajua chuma ulete, kwa sababu chuma ulete ziko za aina tatu. Nimeitaja hii ya kwanza inaitwa nyali, ya pili inaitwa pakuzi, ya tatu inaitwa kipukusa. Na hizi zote aina tatu ni tofauti tofauti ya chuma ulete, na ndio maana dawa yake kuondosha chuma ulete, dawa hiyo tumechanganya humo katika dawa yetu inayoitwa Izalatu Sihiria. Sasa unaweza ukajiuliza chuma ulete ya nyali ikoje? Chuma ulete ya nyali ipo hii, ndo unaweza ukakuta mchawi anachukua pesa anaifanyia uchawi kama hela ya noti, ambayo hela hii ana uhakika kwamba akileta dukani kwako atataka chenji, utamrudishia.
Kwa hiyo akishaileta kama 10,000 5,000, atachukua kitu cha 2,000, kisha baada ya hapo utamrudishia chenji zaidi ya 80,000, laki, 90,000, inategemea na mauzo ya siku hiyo. Anakuwa tayari kakufanyia uchawi na pesa yako ameichukua. Izalatu sihiria itamkamata na kumuumbua hapo hapo akifanya mchezo wake. Ya pili, unaweza ukakuta mchawi anachanja ulimi wake, haji na pesa, akishauchanja ulimi wake anatia dawa ya kichawi, kisha anakuja dukani kwako anakwambia nipe kitu fulani, nipe kitu fulani, huku akisema maneno yake ya uchawi. Baada ya kumpa hivyo vitu, kisha utampa pesa zote ama nusu ama kiasi cha mauzo ulichouza dukani. Baada ya hapo anaondoka. We jioni ukishtuka unakuta kuna shoti kubwa. Mchanganyiko wa izalatu sihiria utaondosha hilo tatizo katika biashara yako. Aina ya tatu ya kipukusa, mchawi anaweza akaja katika biashara yako. Mchawi huyu huwa anakuja na mtu ambaye anaitwa msukule, ambaye msukule huyu huwa anamfanyia kazi mchawi. Akija kwenye biashara yako, aidha kwa wale watu wenye maduka ya jumla, unakuta mtu anakwambia nipe sukari viroba 3 ama 5. Unakuta wakati unabeba wewe unafatana na huyu msukule nyuma. Wewe ukibeba kiroba kimoja, mwezio anabeba viwili. Ukienda kushusha, umeshusha viroba 5, mwezio tayari kashusha viroba 10. Ukienda kuangalia kwenye store unakuta shoti. Kwenye mahadiwea michezo hii inatokea sana. Unakuta umeagiza bodi 4, umetoa bodi 4, zimepungua bodi 15. Kwenye uchumba unakuta mchumba unamuona barabarani mzuri, lakini akiletwa nyumbani unamuona mbaya, humtaki tena. Kwenye ndoa unakuta umeoa mke mkubwa na mdogo, lakini hufanikiwi kwa mke mkubwa, unafanikiwa kwa mke mdogo kwa tendo la ndoa. Ukienda kwa mke mkubwa kufanya tendo la ndoa ufanikiwi, ama mke mdogo unaweza ukamwendea ufanikiwi, kwa mke mkubwa unafanikiwa. Matatizo ya hedhi kwa akina mama, hedhi zao hawazioni. Unakuta mwingine anapata maumivu makali katika ada zake, mimba hashiki zinaharibika. Anatafuta ujauzito mwaka wa 10, 15 kwenye ndoa hazai, kapuliziwa uchawi, kafanyiwa uchawi. Izalatu sihiria itaenda kuondosha. Unashindwa kufanya tendo la ndoa kwa sababu huna nguvu za kiume, quwwatul jimaa, katika njia za kichawi. Hebu njoo uichukue hii dawa Izalatu Sihiria, itaondosha hiyo hali, utarudi katika nguvu zako za kawaida. Namba yetu ya simu 0658 54 19 14, 0658 54 19 14. Tunapatikana Mbagala Maji Matitu, na hii dawa itapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000 kwa watu wa dini zote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.